Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Naam, ni Machi 14, 2024. Haya ni majadiliano kwenye Sports Info na niko na mwenzangu Clinton Epimac tukiangazia kile ambacho wanakiposti klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutokana na utaratibu ambao huwa wanakuwa nao kila mwezi wakiwa wanatoa mchezaji bora katika kikosi chao au squad yao ya Young Africans. Mwezi Februari ni zamu ya Mudathir Yahya ambaye alikuwa akishindanishwa na Peodoh Pacome Zouzoua, lakini pia Nickson Kibabage. Kwa upande wa Pacome, kama angekuwa mchezaji bora basi ingekuwa ni mara yake ya pili. Tunafahamu alishai pia kuchukua tuzo hii ya NIC, lakini imekuwa ni zamu ya Mudathir, na zoezi hili linaendeshwa kwa upigwaji wa kura na wanachama mashabiki wa soka klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa kile ambacho tunaenda kudiscuss hapa, nini ambacho labda Mudathir amestahili zaidi kwenye tuzo hii kwa mwezi wa pili 2024, nikimaanisha Februari, basi data zote zitakuwa hapa, lakini maoni yako yatakuwa ya msingi sana ukiweza kutuachia hapo kwenye ukurasa wetu wa maoni hapo chini. Lakini subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Clinton Epimac, Mudathir Yahya ndio mchezaji bora wa NIC.
Naam Babu Ali. Kabisa.
Hii ni tuzo ambayo inatolewa kila mwezi kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kama kuwapa motisha wachezaji wao, lakini kuwaweka karibu pia na mashabiki kwa sababu wanashiriki kuweza kumpata mchezaji huyo katika kila mwezi.
Kabisa. Kabisa Babu Ali.
Mudathir amestahili kupata tuzo hii?
Yes, no doubt kwa upande wa Mudathir Yahya ndani ya Young Africans katika mwezi Februari ameweza kupiga mwingi kweli kweli Babu Ali. Yaani kwenye miezi ambayo Mudathir Yahya amefanya makubwa sana ndani ya Young Africans ni mwezi Februari kwa mwaka 2024.
Kimaanisha mwezi wa pili hapo.
Kabisa kabisa Babu Ali. Kwenye mashindano yote Mudathir ameweza kuwa na mchango mkubwa sana kwa Young Africans. Labda watu huwa binadamu tumeumbwa kwa kusahau, tuweze kuwakumbusha. Kwanza Mudathir huyu ni mchezaji ambaye mwenye umri wa miaka 27 mpaka hivi sasa. Amezaliwa tarehe 6 Machi mwaka 1996 pale Jang'ombe visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado kwenye football damu inachemka kweli kweli, ndio maana anaweza kufanya mabalaa. Na ukitazama wachezaji watatu ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro, alikuwepo yeye Mudathir Yahya, alikuwepo Peodoh Pacome pamoja na Kibabage. Ukitazama wachezaji wawili ambao ndo wanacheza kwenye eneo la viungo, lakini mchezaji mmoja anatoka kama fullback ya kushoto Kibabage.
Ndio.
Lakini ukitazama wachezaji watatu wote ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro, so far walistahili kuweza kuingia kwenye hizi tuzo kwa sababu ipo kamati ambayo hiyo ndio inapendekeza majina matatu.
Ndio.
Na ukitazama performance ya Pacome kwenye mwezi Februari, hakuna shaka ameperform naye kwa kiasi chake, na tumeona kama Pacome Day imeweza kwenda kama ambavyo vile wananchi walikuwa wanahitaji. So far kwa upande wa Kibabage amekuwa bora zaidi katika mwezi wa pili kwenye upande wa assist, amekuwa na assist nyingi, ndo ameokoa Young Africans hususan katika mchezo dhidi ya KMC pale Morogoro, assist mbili ameweza kuzitoa yeye.
Sasa.
Lakini so far tutazame kitu gani ambacho Mudathir Yahya ameweza kuwazidi Pacome pamoja na Kibabage hususani kwenye makaratasi, takwimu zake zipoje? Young Africans kwenye mwezi Februari wameweza kufanikiwa kuweza kucheza mashindano yote ambayo wako wanashiriki. Wameweza kucheza mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad. Wameweza kufanikiwa kuweza kucheza michezo ya ligi, lakini pia wameweza kufanikiwa kucheza michezo ya Azam Sports Federation Cup.
Shirikisho.
Yes kabisa. Kwa Young Africans wamecheza mashindano matatu kwenye mwezi Februari, lakini wamefanikiwa kuweza kucheza michezo 7 Young Africans. Mmoja ya ligi ya mabingwa, mmoja wa Azam Sports Federation Cup, mitano ya ligi kuu ya NBC. Safari yao Young Africans Kwenye michezo yao ya mwezi Februari walianza na Kagera wakiwa ugenini, Young Africans wakapata sare ya 0-0 bila kufungana.
Bila kufungana hiyo.
Lakini mchezo uliofuata Young Africans walikuwa nyumbani katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, wakacheza na Dodoma Jiji. Mudathir Yahya ndiye mchezaji ambaye ameipatia Young Africans pointi 3, bao la dakika za jioni kabisa, dakika za Pascal Kabombe
Wana kazi ya kuongea na Mudathiri ya ziada.
kabisa kabisa, na simu ilipigwa. Mchezo uliofuata, mchezo wao wa tatu Young Africans kwenye michezo 7 walicheza na Mashujaa. Young Africans ilibuka na ushindi wa mabao 2-1. Bao la pili ambalo limepeleka pointi 3 kwa Young Africans lilifungwa na Mudathir Yahya dakika 85.
Ndio.
Dakika za jioni zile zile Mudathir Yahya anaendelea kupiga simu Babu Ali. Baada na Mashujaa, Young Africans wakasafiri wakaenda Mbeya wakacheza na Prisons. Young Africans ifanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 2 katika mchezo ule.
Ndio.
Na mabao yalifungwa na Clement Mzize pamoja na Pacome. Mudathiri hakufanikiwa kuweza kufunga bao. Huo ni mchezo wao wa 4. Mchezo wao wa 5, Young Africans dhidi ya KMC Morogoro. Young Africans wakiwa kama mgeni huku KMC akiwa kama mwenyeji. Young Africans akaweza kufanikiwa kupata ushindi wa mabao 3. Mabao mawili yamewekwa wavuni na yule yule Mudathir Yahya. Alianza dakika ya kwanza akaweka kambani, lakini akaja akapiga bao la pili, alafu Pacome akapiga bao la tatu. Kwa hiyo ukitazama bado Mudathiri ameweza kufunga mabao 4 mpaka kwenye mchezo wa tano. Mchezo wao wa sita, yes, yani anafunga mabao mtawalia Babu Ali.
Yaani ana consistency ya kufunga kila mechi.
Mchezo wa sita wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Polisi Tanzania, Young Africans katika uwanja wa Azam Complex. Tuliona Mudathiri akapumzishwa katika mchezo ule. Mastaa wengi walipumzishwa ili kufuatia mchezo mkubwa kabisa wa ligi ya mabingwa ambao ndio mchezo wa saba kwa mwezi Februari na mchezo wa mwisho kwa mwezi Februari. Young Africans akafanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 4 dhidi ya CR Belouizdad. Na mtu wa kwanza kuweka mpira wavuni alikuwepo ni Mudathir Yahya. Kwa hiyo umetazama kabisa, ilikuwa ni dakika kabisa za awali.
Akaeka chuma akapigia simu.
Kwa hiyo Young Africans wamepata ushindi wa mabao 4. Bao la kwanza la ufunguzi wa mabao katika mchezo ule Mudathir Yahya ndo alifunga. Kwa hiyo kitazama kwenye michezo 7 ambayo Young Africans wamecheza mwezi Februari, Mudathir Yahya amecheza michezo 6. Katika michezo 6 Babu Ali, Mudathir Yahya amefanikiwa kuweza kushinda mabao 5 kwenye michezo 6. Kwa hiyo kitazama hapa ukija kwenye ratio, ana mchango 90% ya mafanikio ya Young Africans katika mwezi wa pili yametokana na mwamba kabisa, mtambo wa mabao Mudathir Yahya. Lakini ukitazama hayo mabao yake matano, mabao mawili amefunga first half, mabao matatu amefunga second half. Lakini ukitazama hapo hapo mabao yake mawili kwenye ligi ambayo amefunga dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Mashujaa, ndio imepeleka alama 3 kwa Young Africans. Ndio amepata ushindi Young Africans kuweza kupata alama 3. Kwa hiyo hivi sasa tunazungumza Young Africans ina alama 49, basi alama 6 kwenye mwezi wa pili amezichangia Mudathir Yahya, ndo amezipeleka mpaka Young Africans hivi sasa ipo kileleni. Kwa hiyo alikuwa na best performance katika mwezi wa pili, lakini bado mpaka mwezi wa tatu bado anaendelea kuonesha mabalaa Young Africans. Kwa huu msimu ni wa Mudathir Yahya, mpaka hivi sasa ni mchezaji ambaye ana mabao 8 kwenye ligi kuu ya NBC. Lakini ukimtazama yeye asili yake ni kiungo wa kati, lakini tumeona Miguel Gamondi hivi sasa anamtumia kama offensive midfielder, anafika mpaka kwenye 18 ya timu pinzani, na ukitazama mabao mengi ambayo amefunga yuko ndani ya zoni ya 18, anaipatia Young Africans mabao.
Ndio.
Kwa hiyo so far ni kiwango bora kabisa ambacho uko nacho Mudathir Yahya hivi sasa.
Sawa sawa. Kwa hiyo tunaweza kusema Mudathir wasipomwangalia anaweza kaingia katika mbio ya ufungaji wa upachikaji wa mabao kwenye NBC Premier League wale ambao wanashindanishwa. Kwa sababu kama ana mwendelezo wa kufunga mabao kama ulivyosema, kila mechi anashinda mechi 6 na magoli 5 katika mechi zilizobaki anacheza Dar es Salaam Young Africans. Kama kila mechi atashinda bao moja, tunamuona katika hizo mbio.
Yes, no doubt Babu Ali, maana ukitazama hivi sasa top scorer kwenye msimamo yuko Faisal Salum pamoja na Stephane Aziz Ki ambaye mpaka hivi sasa wote wana mabao 12 12.
Ndio. Wamemzidi mabao 4 tu.
Manne. Ukitazama sasa ratio interview, ukitoa mabao 8 ya Mudathiri unaona tofauti ni mabao 4, na mabao 4 tumeona kuna mechi Mudathiri amefunga bao 2. Kwa hiyo Bado ana probability ya kuweza kupiga hata hat-trick katika mchezo mmoja. Kwa hiyo bado nafasi ni kubwa zaidi, na ukitazama Young Africans kwenye ligi wamebakisha michezo 12. Na hivi sasa Mudathir Yahya amekuwa kama regular player ndani ya kikosi cha Young Africans. Yaani kila wakati unamuona kwenye wachezaji 11 ambao wanaanza, basi jina la Mudathir Yahya hivi sasa lazima liapie kwenye team selection ya Miguel Gamondi. Kwa hiyo so far kwa muda ambao umebakia michezo 12, kama atakuwa na consistency, cha kwanza asipate majeruhi, lakini cha pili asipate suspension, huenda labda kadi nyekundu au kadi ya njano tatu ili zitakazompelekea kukosa mchezo, au utimamu wa mwili. Na imani kabisa Mudathir Yahya ni mchezaji ambaye atakuwa ana surprise sana watu hivi sasa kwa namna ambavyo amejaribu kuweza kufunga zaidi, na mpaka hivi sasa yeye mwenyewe anajiita mtambo wa mabao.
Na tutegemee hizi tuzo anaweza kila mwezi akaingia kwenye ushindani, yani kama hata hajachukua, ila tunaona katika wachezaji watatu Mudathir Yahya yupo kama atakuwa na mwendelezo huo.
Yes, kama atakuwa na mwendelezo anaweza akawepo, lakini kitu ambacho kinanipa shaka kubwa zaidi ni ubora wa wachezaji wa Young Africans. Unajua unapokuwa na wachezaji wengi bora zaidi inakuwa ni ngumu zaidi hata wanachama kuweza kupiga kura kuona ni upi ambaye alistahili kwa kiasi kikubwa. Atapatikana, lakini bado utaona upinzani ni mkubwa kweli kweli. Hakutakuwa hakuna utofauti mkubwa kati ya wachezaji wote hao. Ukitazama kama mwezi wa tatu Babu Ali, Young Africans tayari washakwisha kucheza mechi kadhaa, lakini umeona moto wa Stephane Aziz Ki ndani katika mwezi wa tatu tayari ana mabao mawili, tayari ameshafunga mabao mawili, lakini pia ana assist kama ana assist 4. Kwa hiyo natazama tu, yani ndani ya mwezi mmoja tayari amechangia mabao 6 kwa Young Africans.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba yuko kwenye dalili nzuri zaidi kwa mwezi wa tatu kuwa mchezaji bora, lakini bado michezo bado ipo ya ligi kuu ya NBC. Mbali ligi kuu ya NBC bado upo mchezo wa robo finali wa kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na imani ndio mchezo ambao kama kuna mchezaji atafanya vizuri zaidi, aidha kupiga mabao mengi zaidi, aidha kutoa assist nyingi zaidi, aidha kutumika kwa namna fulani, huenda yeye ndo akawa mchezaji bora wa mwezi wa tatu kwa sababu ya ukubwa wa game husika na game ambayo huenda ikaonesha ramani ya Young Africans kwenda katika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo so far kwa upande wa mwezi wa pili, Mudathir Yahya, no doubt kabisa, Mudathir Yahya Abbas, wengine wanapenda kumuita King of Chamazi Complex, wengine wanamuita mtambo wa mabao, mwingine wanamuita dakika za jioni. Haya yote ni majina ya utani kwa sababu ya namna ambavyo anafunga hivi sasa kwenye ligi kuu ya NBC na hata mashindano ya kimataifa.
Sawa sawa, kumbe zile simu ambazo anapiga Mudathir nyingi ndizo ambazo zimesababisha yeye kuwa mchezaji bora wa mwezi Februari kwa tuzo ambayo anatoa Young Africans wakishirikiana na NIC.
Kabisa.
Comment yako ni ipi kwa Mudathir Yahya? Kipi ambacho nakiona kwa Mudathir Yahya baada ya kurejea kutoka katika michuano ya mataifa ya Afrika AFCON kule ligi iliporejea, Mudathir akawa ametengeneza ufalme wake. Dodoma Jiji wana kazi ya kumalizana na Mudathir. Tumeona msimu uliopita aliwafunga pale na Yanga akatangaza ubingwa katika dimba la Chamazi. Msimu huu pia akiwadabisha. Tunaona kila timu sasa hivi mpaka international Mudathir anawadabisha. Style yake kupokea simu imekuwa kila mechi lazima simu ziite, mpaka CAF sasa hivi tunaona wanatambua hiyo style katika artwork zao mbalimbali kupitia ligi ya mabingwa kule Afrika, Young Africans. Picha ya Mudathir utaona ile picha tu akiwa amevuta waya. Sijui huwa anamvutia waya nani, japokuwa anasema anamvutia waya wife wake na mke wake, lakini
Kabisa. Ameweka wazi kwamba anampigia kwamba mkewe na
huko mtaani kuna mambo mengi bwana, kuna watu wanavutiwa waya apokei simu. Basi sawa, kwa kile ambacho tumekidiscuss, comment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level ya international ambazo zinapatikana Dar es Salaam, zenye matawi pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale kona kwenda Tandika, Mikwambe Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni na Kibada pale shule na Big Shango ndani ya sheria ya Camel Oil.
Kabisa.
Kunyoa ni shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure, na huduma nyingine kibao zikiwa zinapatikana kama kupaka black, tunapaka magic pale, Lakini mbali na hapo, wave, pedicure, manicure na huduma nyingine. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.